Wattaqu yawman, iogopeni siku nzito, turjauna fihi ila Allah, siku nzito hiyo mtarejeshwa katika mikono ya Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sikurejeshwa tu, lakini Muislamu na mwanadamu atalipwa kila alichokichuma. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ikiwa mwanadamu amechuma kheri atalipwa kheri, mwanadamu ikiwa amechuma shari atalipwa shari. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari. Ni siku nzito Muislamu, ni siku ambayo Muislamu hatakwenda na pesa mkononi kwamba ikawe ni fidia ya kumlipa Allah tabaraka wa taala kutokana na makosa yake aliyoyafanya hapa ulimwenguni. Siku ambayo Muislamu hatakwenda na watoto kwamba akagawane na Allah tabaraka wa taala watoto wake wamsaidie kumwepusha na adhabu ya Allah. Ni siku ambayo kila mmoja yale aliyoyachuma, zile jitihada zake alizozifanya katika mawasimul khairi kama hii Ramadhani, akawa amejipinda usiku na mchana, ndiyo ambayo yatamuokoa na adhabu ya Allah tabaraka. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hakuna kiumbe kitakachomsaidia kiumbe mwenziwe. Kila mmoja atalia na nafsi yake. Hii Ramadhani ina muda maalumu. Twachuma vipi kheri sisi ambazo zitatusaidia katika siku hii nzito ambayo haitosaidiwa na chochote atakachopata mwanadamu zaidi ya matendo yake na amali zake? Tutafanya nini katika Ramadhani hii ili tuhakikishe kwamba tumejiweka katika mstari mzuri pale tutakapokutana na Muumba wetu, tukawa kikapu chetu kimejaa katika mambo ya kheri? Hakuna kitakachomsaidia mwanadamu ni pale anapoletewa misimu kama hii ya kheri, mwanadamu akajipinda. Twaona sasa misikiti yetu ilivyoanza na hapa tulipofikia kuna utofauti fulani, kama watu tayari wamesharidhika na yale ambayo wameyachuma katika kumi la mwanzo. Muislamu, elewa kwamba kila Ramadhani inavyosonga mbele, kheri ndivyo zinavyokurubia kuwa nyingi na kuwa kubwa. Kila unavyokwenda basi na wewe ndiyo wakaribia kupata kheri kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tusiwe wavivu. Siku ambayo tutakabiliana nayo ni siku nzito, yahitaji silaha nzito. Siku hiyo inahitaji mtu ajikoki silaha zile za kisasa na silaha ambazo hazishindwi, nayo ni amalu saliha, ni matendo mema. Kama utakaa uridhike na ibada zako za kutegea tegea, hali ya kuwa umeletwa katika mawasimu ya kheri, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao wenzio walitamani watafika, lakini Allah aliwaondoa na akakutakia wewe kheri ufike katika siku hii ili urekebishe pale ambapo ulikosea katika miezi iliyopita. Je, mtafanya mazuri? Mtarekebisha kasoro zenu? Mtamridhisha Muumba wenu shukurani juu yake kwa kuwaacheni kufikia katika mawasimu hizi, au mtaendelea kulabata, au mtaendelea kuchapalapa na kanda mbili katika kutafutia nafsi zenu maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala? Isiwe misimu ya bando tu na vifurushi, maana ndiyo misimu ambayo sisi twaichunga na kuifuatilia. Bwana, kuna bando gani sasa hivi? Bwana, kuna kifurushi gani sasa hivi? Mtandao huu wasemaje? Misimu hiyo ndio watu wengi wanaenda huko. Turudini tuangalie misimu ya kheri nayo inazungumza nini. Muislamu, jitahidi kufuatilia misimu hii. Misimu ina muda wake, inapita. Huenda msimu ukapita usifike tena katika msimu mwingine. Huenda msimu ukakupita wewe leo ukawa uko sehemu nyingine ambayo hautakiwi tena kutumia fursa. Kwa hiyo fursa hizi Muislamu yatakiwa azitumie vizuri.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.